Kwa majina anaitwa Adnani Said Simba, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Kiziza katika kata hii ya Kibada. Changamoto ya maji, kwanza haya maeneo yalikopo mashamba ya wananchi. Kwa bahati nzuri tumepata mradi wa viwanja 20,000 ambavyo na sisi katika kata yetu ya Kibada tukaupata mradi. Wakaja wananchi wakakaa nao vikao, wakakubaliana nao kwamba eneo letu lipimwe liwe proved ili watu wapate viwanja na baadhi vingine vilivyobaki vifanywe biashara kwa wananchi wengine. Wakaingia wakafanya mradi huu, wakapima mainjinia, wakapata mitaa na wakapima viwanja. Sasa changamoto kubwa lililotuachia katika mradi huu wa viwanja 20,000 kwamba barabara zimejengwa, lakini mitaro ndio imekuwa changamoto kubwa sana. Mitaro ndio imekuwa changamoto kubwa. Mitaro ndio imekuwa changamoto kubwa sana katika mfumuko huu wa mradi wa viwanja 20,000, na si katika kata yetu tu. Baina mradi ulipopita kila kata kuanzia Kisota, Toangoma na hapa Kibada, changamoto ya mitaro inakuwa kubwa sana.
Na kimsingi tunashukuru sana kwa nyinyi kutufika hapa, na mlengo wa hili jambo kama sisi tunaipokea kwa mikono miwili. Tunazo kero zinazozunguka kwenye mitaa yetu, lakini pamoja na hayo pia tumefikia mahali tukaandaa utaratibu wa kutengeneza kamati ambayo itasimamia zoezi hili kwa kutumia rasilimali zinazotuzunguka. Tunao wadau wawili watatu wanaoweza kutusapoti kwenye hili kwa kiwango chao, lakini pia tunahitaji sana serikali iangalie namna ya kutusaidia ili kufikia malengo tuliyoipa hiyo kamati ya mitaro. Tunao ofisi ya mbunge ilitoa sapoti yake kama mfuko wa jimbo, lakini tunajua hiyo ni sehemu ya serikali, lakini pia wananchi wapo wanaojitahidi kuchangia kwa kiwango chao. Tuombe tu kwamba kero tunazo, hasa tuna kero ya mitaa hii kujaa maji, na mitaa hii kujaa maji ni matokeo ambayo yanatokana na kuanzishwa kwa huu mji. Kwa hiyo tunaelewa kabisa wizara ilikuwa na mpango, lakini kutokana na mabadiliko sasa mpango huo umewasilishwa kwenye eneo husika ambao ni TARURA wanaodili nao. Lakini kwa uwezo wa TARURA bajeti yao bado kidogo ndogo, lakini na sisi wananchi tunasubira kwa ajili ya kufanikisha barabara hizi. Tambalale kero ni uelekeo wa maji, lakini kuna eneo jingine linaguswa na mipando, miteremko, mipando, miteremko. Tunayo kwa mfano mtaa wa Kichangani una mazingira nayo ambayo kuna watu wanahitaji kujenga, lakini miundombinu bado haijakaa sawa.
Kwa majina mimi naitwa Naza Nicholas, ni mwenyekiti wa mradi huu wa mitaro kata ya Kibada, na wakati huo huo ni mwenyekiti wa tuzo ya wananchi kwa Rais John Pombe Magufuli. Leo tuko hapa ikiwa ni kuelezea huu mradi ambao ni mradi umeanzishwa na wananchi, na lengo la kuanzisha huu mradi ni kutatua kero ambayo imekuwa inawasumbua kwa muda mrefu ya maji kujaa katika majumba yao. Kwa hiyo utaona ni wananchi wamekusanya nguvu. Baada ya kukusanya nguvu, utaona nyuma yangu pale kuna huu mtaro ambao ulitengenezwa kwa ajili ya kupeleka hayo maji kule bondeni. Kwa hiyo kimsingi hayo maeneo mnayaona mbele yangu huku ni maeneo ambayo nyakati za mvua yanajaa maji. Sasa wananchi wakawa wamejiunga pamoja ili kuanzisha mradi ambao unaweza ukatatua hii kero. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa leo, na sisi kama wananchi huku, kwa sababu tunamkubali sana Rais John Pombe Magufuli, tukasema tukae pamoja tuanzishe huu mradi na tukauingiza kwenye mchakato wa miezi 12 pia wa kuelekea hiyo siku ambayo tutamtunukia rais wetu tuzo maalum kwa sababu ya uadilifu wake, kwa sababu ya ujasiri, kwa sababu ya uzalendo na kwa sababu ya uhodari wake katika kazi. Kwa hiyo kimsingi ndiyo maana tuko hapa siku hii ya leo. Lakini zaidi ni kwamba Mheshimiwa Diwani, ofisi ya mbunge tuko nao bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba hii kero inatatuliwa. Na pia utaona baadaye mtazungumza na mtendaji wa kata yupo anawasilisha au anawakilisha ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni. Kwa hiyo ni mradi ambao kwa kweli tunapata faraja sisi kuufanya, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli katika kutatua kero za wananchi. Sisi wenyewe tunaweza tukatumia rasilimali tulizokuwa nazo, na pale ambapo tunatumia rasilimali zetu, serikali ikiingiza mkono wake pale, mambo yanakwenda. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa.
TSL Technologies Limited. Sisi ni wauzaji wa vifaa original vya teknolojia hapa Tanzania kama vile touch post system ambazo zinawekwa kwenye mauzo ya supermarket na restaurant, ID card printer za HID Fago, barcode scanner, pole display, barcode label printer, signature pad, magnetic card scanner, receipt thermal printer, cash drawer, magnetic card, PVC cards, mobile cards, bila kusahau TSL Technologies Limited tunauza software mbalimbali za mauzo kwa ajili ya school management, canteen management, post software na hospital management. Kwa mawasiliano zaidi fika ofisini kwetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupige simu sasa kupitia namba 0753 172171 au 0677047704. TSL Technologies Limited. Sisi ni mabingwa na wazoefu wa huduma bora ya vifaa vya kielektronics.